Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mohamed Mchengerwa amefunga zoezi la kujiandikisha katika daftari la kupiga kura huku akizipongeza mikoa mitano iliyofanya vizuri katika zoezi la kujiandikisha. Akizungumza na wananchi wa kijiji cha Umwe Mchikichini wilayani Rufiji mkoani Pwani, Waziri Mchengerwa ameitaja mikoa iliyofanya vizuri ukiwemo mkoa wa Tanga, Pwani, Mwanza, Dar es Salaam na Dodoma.
Hali ya uandikishaji wa wapiga kura ni kama ifuatavyo. Moja, jumla ya wapiga kura 26,769,995 wamejiandikisha kupiga kura sawa na asilimia 81.15 ya lengo la kujiandikisha watu takriban 32,987,579 kwa siku zote 10. Jumla ya uandikishaji kwa wanaume ni takriban 13,033,988 sawa na asilimia 48.69 ya watu wote waliojiandikisha kwa tarehe 11 hadi tarehe 19 mwezi Oktoba 2024, na wanawake ni takriban milioni 13,736,007 sawa na asilimia 51.31 ya watu wote waliojiandikisha.
Aidha, Waziri Mchengerwa amesema hakutakuwa na muda wa ziada utakaoongezwa baada ya zoezi hilo kufungwa. Pia ameviomba vyombo vya dola kuhakikisha usalama na amani unakuwepo wakati wagombea wakifanya kampeni zao.
Leo tarehe 20 mwezi wa 10 2024 ndio siku ya mwisho ya uandikishaji, na ifikapo saa 12 jioni itakuwa ni mwisho wa zoezi hili la uandikishaji. Ni visihi na kuviomba vyombo vya dola viendelee kuhakikisha kuwa amani na utulivu tunapoendelea na mchakato huu, ili wananchi waweze kushiriki zoezi hili kwa amani na utulivu.
Mapema leo hii mchungaji wa kanisa la EAGT Calvary Kongowe, Mchungaji Privatus Kakweche amewataka waumini pamoja na wananchi kujiandikisha katika daftari la mpiga kura ili waweze kuchagua viongozi watakaowaongoza kwa ngazi ya vijiji, mitaa na vitongoji.
Leo ni siku ya mwisho, nafikiri watakuwepo tu mpaka sasa. Wahi kajiandikishe na Mungu wa mbinguni akubariki sana sana sana.
Mtazamaji, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, andika Pwani Media News. Pia bonyeza alama ya subscribe hapo chini, like, share na kukomenti. Kutoka Rufiji mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.